Nikupe hongera kwa kumwaisha mkeo hapa kilingeni. Mkeo ilikuwa bado dakika chache sana umpoteze. Hamimu, mimi nataka nikupe wewe masharti, maana kumsaidia mkeo inawezekana. Masharti ni kwamba uende ukaniletee nguo aliyovaa mkeo jana, yaani namaanisha nguo ya ndani, kabla ya hili tukio la leo kumfika. Nenda kaniletee ile nguo yake ya ndani, mkeo atapona bila shaka. Amefika kilingeni kwangu, kiwembe makali makata, hakuna kiumbe yoyote atakayeweza kumdhuru mkeo. Nenda kaniletee.
Sawa mtaalamu.
Nadhani mnanielewa. Hakuna kitu kinachoshindikana katika kilinge changu. Kiwembe makali makata, nimelivalia njuga ili swala. Lazima atapona, kwa sababu mimi ndiye mtawala. Mimi ndiye mtawala wa waganga wote. Atapona na sitashindwa, kwa sababu mimi ndiye rafiki, na rafiki ambaye napenda watu.
Kwanza ndugu yangu, nichukue nafasi hii kukushukuru kwa sababu umetusaidia sana mpaka tukufikia hapa. Kwa hiyo sasa hivi kwanza nikuache ukapumzike. Kitakachotokea nitakupa taarifa.
Basi poa, utanijulisha.
Basi sawa. Firdaus, twende nyumbani mwanangu.
Hivi Chubu rafiki yangu, unataka kuniambia we hujamuona yule mtoto ambaye mimi nilikuwa namuona pale?
Haiwezekani wewe umuone mtoto afu mimi nisimuone. Isijaikawa unavuta bangi Mudi.
Chubu, mimi sikuvuta bange, sikunywa pombe, wala sikutumia chochote cha kuvuruga akili yangu. Lakini nimemuona mtoto kwa macho yangu haya mawili.
Ah, unanishangaza sana. Yaani umuone mtoto afu mimi nisimuone.
Afadhali wanangu nimeoneni. Unajua kilichotokea hapa kijijini?
Kitu gani hiko? Kuna tatizo?
Wakati natoka bondeni nimekutana na nani? Mke wa mimi, afu mazingira nimekutana nao sio salama.
Amefanya nini tena? Mbona unatuchanganya?
Mazingira nimekutana naye ameloa damu sana. Lakini hajakufa, yuko hoi. Hivi natoka hapo kwa mtaalamu. Tumempeleka hapo, mimi naenda nyumbani kubadili nguo. Alafu ili niende nikamkute kule Hamimu nimuulize kuna nini kinachoendelea.
Hii hali mbona inatisha sana. Hivi inawezekana kweli?
Kuna haja sisi kwenda tusababishe hili swala.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ujio wangu hapa ulionileta na zumunio langu kubwa sana kuhusu mganga mwenzangu. Ina maana namaanisha mganga wa kijiji chenu. Huyu mganga wenu kuna baraa zito limemkuta, na nikaona itakuwa sio sahihi, lazima nije kueleza taarifa kwako mwenyekiti. Hila baada nipo mganga Guruguru hapa, hata kama yupo Fuadi Mayele tutapambana naye.
Hatoshinda katika hili. Na kuja kukupa taarifa ujue kama mwenyekiti. Mimi baada tuko wote kwenye himaya moja, nitamsaidia na nitajua anafanyeje na anarudije, na hata kwenye matibabu yake na mimi nitahusika kutokana na yule ni familia yangu, sitomwacha. Tunashirikiana kwenye mambo kijiji chenu na kijiji chetu, na mimi unanisaidia, na mimi ipo siku yatanikuta, nitahitaji msaada ya waganga wenzangu. Kaa ukijua wewe ni mwenyekiti na unakaba. Taarifa iliyomkuta mganga wa kijiji chenu ni hiyo.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa. Lakini vipi kuhusu usalama wake?
Usiofu, uko na mganga Guruguru, hakuna kitakachoshindikana. Afe beki, afe kipa, yote yatawezekana.
Basi naomba jitahidi kurejesha afya yake, kwa sababu akipata madhara yeye, hata sisi hatutokuwa sehemu salama. Ila nikusihi jambo moja, hakikisha hili jambo hafahamu mwanakijiji aina yoyote, ni baina yangu ya mimi na wewe.
Waganga tunakuwaga na siri mzito sana ipo moyoni, hatojua mtu yoyote, kwa hilo usiofu.
Firdaus binti yangu, nisikilize. Uhalisia umeuona. Sawa, mama yako hali yako ndio ile. Nachokuomba sasa hivi, naomba upumzike hapa. Usiende popote. Umenielewa?
Ndio.
Sawa sawa. Sawa. Shemeji kwema?
Dada yangu yuko wapi?
Dada yako kuna sehemu yupo. Lakini nitakupeleka umuone. Kwa usijali.
Nataka kumuona.
Sawa.
Anko, shikamoo.
Marhaba. Hujambo?
Anko, samahani, nikuulize swali.
Bila shaka. Niulize mtoto mzuri.
Mimi nilifundishwa ubaya unalipa kwa wema, lakini kwa nini watu wanapenda kulipa ubaya kwa ubaya?
Ubaya kwa ubaya? Kabla sija kujibu, labda na mimi nikuulize mtoto mzuri. Kwa nini umeuliza hilo swali?
Sasa Firdaus, naomba ubaki hapa. Usiende sehemu yoyote. Sawa? Nakuamini mwanangu, sawa? Shemeji, twenzetu.
Hii wewe hivyo una akili kweli? Kwa karne hii uliona wapi peleka katongoza mwanaume? Hebu acha kuwa na mawazo finyu. Muda huu ni muda wewe kufikiria kutengeneza maisha yako baadaye. Hayo mambo rafiki yangu, usiyape nafasi hata kidogo, itakuchanganya.
Nimekuja hapa nyumbani kwenu ili kunielekeza mambo mimi haya siyajui. Nisaidie shoga yangu, nitazalilika mwenzio.
Sania mgaga na upwa hali wali mkavu. Na mkataa pema rafiki yangu, pabaya huwa hapana muita.
Dula, mimi nakupenda sana. Lakini kwa nini usiheshimu hisia zangu? Na kila siku nakwambia unigie majibu yangu. Kwa nini lakini? Jaribu kuheshimu basi hisia zangu. Mimi nakupenda.
Sania, mapenzi ya kweli huwa hajifichi hata kwa mtoto mdogo. Unajua tu huyu ananipenda, huyu hanipendi. Hivyo basi siwezi kuwa na mahusiano na binamu yangu hata siku moja. Nisikilize, ukiendelea hivi nakuja kumpa taarifa baba yako, alafu mimi ni binamu yako, niheshimu. Siwezi kuwa na wewe kabisa.
Kwa muda mrefu nilikuwa natafuta nani analilima shamba langu. Kumbe ule mjinga ndo anakupa kiburi. Sasa nitamalizana naye.
He, mume wangu,
Hali ndivyo ilivyo mke wangu. Sielewi haya matatizo yanatokana na nini. Yaani nimeshavurugwa mke wangu. Sijui hata nifanye nini. Kama hili la mganga ndo swala ambalo linanivuruga sana mimi kichwa changu.
pole sana mume wangu, matatizo yameumbwa sana na binadamu.
Asante sana mke wangu. Lakini unajua hili swala la mganga mimi linanivuruga sana akili yangu. Yaani najiuliza endapo ndo pap imetokea vita ya kichawi katika kijiji chetu, nani wa kutusaidia? Na yeye yupo ndani amelala. Ila mimi nakumbuka kitu kimoja aliwahi kuniambia marehemu babu. Unapokuwa kiongozi utakuwa na maadui wengi sana. Sasa nimeanza kuliona. Kabla hajanifikia mimi wameanza na mganga. Sijui itakuwaje. Ila mimi na imani ipo siku nitalimaliza. Alafu hawa vijana wako wapi?
Sijawaona, sijui wameenda wapi.
Kwa hawajakuaga.
Hawajaniaga, na wao wametoka tu.
Unamruhusuje Sania anatoka mwenyewe?
Aliniambia mama natoka mara moja.
Sitaki kuliona hilo. Unajua binti yangu yule.
Sawa, nimekuelewa, nisamehe mume wangu.
Sawa.
Firdaus, umefikaje fikaje hapa?
Nilipita huko nje ya bondeni shortcut, ndio nikakimbia nikafika hapa. Kule kukaa nyumbani peke yangu ujao.
Sawa.
Na mazungumzo na wewe.
Ehe. Niambie mtoto mzuri.
Nakumbuka uliniuliza swali, ila sikupata bahati ya kukujibu, na jibu lake sijui chochote kuhusu ubaya. Vipi, wewe utaweza ukaniambia?
Oho. Unajua anko, maswali unayoyauliza na umri wako ni vitu vile tofauti. Na ndio maana kwa muda ule nilikuuliza kwa nini umeniuliza hilo swali. Sawa, ngoja nikujibu. Asilimia kubwa sisi binadamu tumekuwa na mioyo ya kinyama, mioyo ya kikatili, nikimaanisha kwamba ukatili umetanda duniani, na ndiyo maana asilimia kubwa watu wanalipa ubaya kwa ubaya, lakini sio sawa kulipa ubaya kwa ubaya.
Kwa hiyo anko, ni sahihi kulipa ubaya kwa ubaya?
Hapana, sio sahihi. Na unajua, najiuliza ni binadamu wa aina gani ambaye amekutendea wewe mtoto mdogo ubaya kiasi cha kwamba unafikiria kumtendea ubaya. Lakini unajua ubaya unalingana aina tofauti. Kwa hiyo pia inatokana na mtu kwa kutendea ubaya wa aina gani, ukatili wa aina gani. Sawa mjomba?
Bwana na wewe sasa. Kila siku unafanya kazi afu hela zako sizioni. Unanichanganya. Sio kila siku mimi kutakiwa kula nyama mtu badilishe mboga nituwage hela mimi. Nitakula kisamvu hiki hadi ugeuke kitimoto.
Basi tatizo lako blaza ndo hilo. Yaani mimi nikifika tu hapa ngolanje lazima ziwe nyingi. Ah, sawa, tuachane na hizo habari za nyama. Unajua blaza, wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Yaani uko unakuelekea unaelekea kuwa mzee. Na mpaka mwenyekiti amekuchagua wewe kuwa mshauri wake mkuu, maanake ameangalia umri wako na busara zako. Sasa hujaoa mpaka sasa hivi. Sijui unasubiri nini? Sikuelewi.
Swala kuoa upaswi kabisa kuniuliza. Mimi ndo mwenye maamuzi ni lini nitaoa na kwa nini. Sasa nioe hivi hivi nikiwa sina mchenyego je?
Wewe mchenyego huwezi kukosa bwana.
Mimi mwenyewe nakuona harakati zako na kupita pita kote mimi napaelewa napajua. Sasa unataka kuniongopea nini? Aya, sawa. Sikia, uoe, usioe, hiyo utajua wewe. Ila mimi hapa nimekuletea taarifa hiyo moja. Mimi na mtu wangu tushakubaliana wenyewe, tunapendana ile fresh. Kwa hiyo nataka nioe.
Umesemaje hapo?
Taarifa ndo hiyo, mimi nataka nioe.
Stop. Nisikilize. Mimi hapa ndo mkubwa. Wewe ni bwana mdogo sana kwangu. Na najua unanifuata mara tatu. Mimi miaka 36, wewe 24. Unasubutuje kuchukua maamuzi ya kuoa hali ya kuwa mimi sijaoa? Unawezaje hilo?
Sasa blaza, kama wewe hutaki kuoa, kuona mimi nitakuwa sioi, nitaishi vivyo.
Ndio nishakwambia sasa, ole wako nione umeniletea mwanamke hapa nyumbani. Huyo mwanamke atakuwa mke wangu mimi. Hapa wa kwanza kuoa ni mimi, halafu wewe utafuata.
Fresh. Sasa sikia. Wewe kama hutaki, ila mimi na force, mimi nitaoa. Mimi naondoka ndani. Maana yake hapa naona tutaanza kuzinguana hapa.
Mdogo mpuzi huko wewe. Oa uone kama sijamchenyega wewe.
Mganga, nimeona mambo yasiwe mengi kwa sababu mke wangu ana nguo nyingi za ndani, takriban 60. Sasa mimi nilichofanya mganga, nimechukua zote. Sasa naomba uangalie kwenye darubini yako ni nguo gani aliyovaa jana.
Safi sana, ila umeniuzi. Kwa nini umekuja na ugeni? Angali mimi sitaki ugeni wowote hapa. Mnanibana mimi kufanya kazi yangu, na nakupa onyo, sitaki mtu yoyote aje hapa kilingeni kwangu zaidi yako. Kautoe ugeni wako na muondoke haraka iwezekanavyo. Mnipe uhuru wa kufanya jambo langu. Nadhani umenielewa.
Shemeji, kinaendelea nini huko?
Dada yako bado hali yake sio nzuri sana. Nimemweleza mtaalamu kwamba angalau uende kumwona hata kidogo, lakini amesema haiwezekani, asiingie mtu yoyote. Lakini pia amenipa muda na baadhi ya masharti. Kwa hiyo shemeji, nilikuwa naomba tukapumzika nyumbani. Baada ya masaa kadhaa aliyotupa mtaalamu, tutarudi kumwangalia dada yako.
Shemeji, unanifanya mimi mtoto mdogo? Yaani nimetoka nilikotoka, nimefika mpaka nyumbani kwa sababu ya dada yangu. Umenitoa nyumbani, umenileta huku. Bado tu sijamuona dada yangu. Unataka unirudishe nyumbani. Wewe mimi sina akili. We, nataka kumuona dada yangu.
Shemeji, mimi nakuelewa sana, lakini sifanyi kusudi. Haya ni maagizo na mtaalamu nimepewa, sina jinsi na haina budi kunielewa katika hili. Naelewa maumivu ulikuwa nayo, lakini sio wewe tu, hadi mimi tangu jana kupigia simu mpaka leo sijapata hata dakika moja ya kulala. Nikuombe naomba tukapumzika nyumbani na mengine tuongelea nyumbani, sio hapa. Tafadhali shemeji. Halafu shemeji, mbona Firdaus simuoni?
Yule mtoto Yeye katangulia nyumbani.
Ameenda nyumbani?
Aha, naona umeingia kwenye anga zangu. Basi umekwisha.